Bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hili pini au hii ngoma ambayo Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba ameweza kuiachia leo kupitia platform yake ya YouTube. Sasa design kama kule kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye Instagram kuna migongano ya hoja, watu wanasema kwamba hii ngoma ni nzuri, lakini pia kuna watu ambao wanasema hii ngoma ni mbaya na kutoa sababu zao za msingi, na mimi ndo kitu ambacho kimenifanya nikusogezee hii story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrendi sana na kuongelewa midomoni mwa watu, au sio? Sasa ngoma ambayo Diamond Platnumz leo kaweza kuiachia kupitia platform yake ya YouTube, ngoma fulani hivi ambayo inaitwa My Way Remix, My Way Remix, au sio? Ni pini fulani hivi ambalo ni amazing sana na amefanya mle ndani na wasanii kutoka nchi mbili tofauti, manake na yeye anakuwa ni nchi ya tatu. Kwa hiyo kuna nchi tatu mle, vichwa kutoka nchi tatu vimeungana na kutengeneza ngoma ambayo inaitwa My Way Remix. Msanii kutoka hapa Tanzania anaitwa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba ambaye amewakilisha East Africa kwa ujumla. At the same time kuna mtu ambaye anatoka katika nchi ya Cameroon, hapa anakuwa anamwongelea Stanley Eno, au sio? Ya Stanley Enow ni msanii ambaye anatokea nchi ya Cameroon, au sio? Ya kuna mwingine ambaye anatokea katika nchi ya Ivory Coast, hapa anakuwa anamwongelea mtu fulani hivi ambaye anaitwa Aile Sheni. Unaona Aile Sheni. Sasa sijui au majina anakuwa anayapatia au uko kwao wanawahitaji, lakini kibongobongo tunasema ni Stanley Enow pamoja na Aile Sheni. Sasa hawa ni watu ambao kwa sasa hivi wameweza kuungana na Diamond Platnumz wakatengeneza pini ambalo linaitwa My Way Remix. Sasa kupitia mitandao ya kijamii hasa kule kwenye Instagram, kuna watu ambao design kama wameweza kuleta hoja mbalimbali kuhusiana na hii ngoma. Wapo ambao wametoa pointi mbalimbali kusema kwamba hii ngoma ni kali, kwa kusema kwamba kwanza video ambayo imeweza kufanywa pale imeweza kufanya na moja kati ya madirekta makini sana, au sio? Ya moja kati ya madirekta makini sana, tena ni director mkubwa. Kwa hiyo angekuwa amefanya director wa kawaida, manake tungesema kwamba hiyo video design kama haiko vizuri kutokana na hayo marangi rangi, lakini pia the way ambavyo zile movement za watu, umenipata vizuri eh? Ya the way ambavyo mazingira ambayo yametumika pale, mandhari tofauti tofauti, design kama ni ya kawaida sana, lakini ni bonge la video ambalo wanadai kwamba ndo video za kisasa, au sio? Ndo video za kisasa, ndo video ambazo zinahitajika katika ulimwengu huu karne hii ya 22, au sio? Sasa design kama hii video imeweza kuwatu kuacha hoi kidogo, kwa sababu kwa kibongobongo hapa kuona video za hivi tunakuwa tunachukulia ni kawaida, lakini kule mbele video za hivi unakuta ni video kali, alafu ni video ambazo director kuzishoot lazima atumie akili, au sio? Ya aumize brain aweze kusema hapa lazima nitoe kitu fulani ambacho ni amazing, kwa sababu kuzipanga panga zile rangi pasipo kutumia akili nasikia waga ni kasheshe, au sio? Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ni kutokana na vitu ambavyo vimeweza kutumika mle, si vitu sana, si vitu vingi vingi sana, wala si vitu hali, hapana, ni vitu tu vya kawaida, lakini vilivyoweza kumixiwa mixiwa, kila mmoja kuonekana kukaa katika mahali pake, vitu fulani hivi kuonekana viko katika mahali pake, design kama kikaunda chemistry ambayo ni makini sana, au sio? Ya Diamond Platnumz ameweza kutumia lugha ya Kiswahili, lakini pia lugha ya Kiingereza na lugha sijui la Kikameruni, kitu kama hicho. Of course ameweza kutisha kinoma noma. Kwa hiyo Kiswahili bado ameendelea kukiwakilisha mle ndani, kama ambavyo anasemaga kwamba yeye hawezi kuimba mwanzo mwisho lugha ya Kiingereza wakati anajua kabisa kuna Kiswahili ambacho anatakiwa kipeleke kimataifa zaidi. Lakini pia moja kati ya kazi ya sanaa hapa Tanzania kutoka kwa Diamond Platnumz alisema kwamba yeye kazi yake ya wanamziki ni kutambulisha mziki wa Bongo Flava, at the same time kuhakikisha kwamba Kiswahili watu wengi duniani wanakuwa wanakifahamu zaidi. That's why unakuta sasa hivi Kiswahili kimeweza kupenya katika mataifa mbalimbali. Tuliweza kuona katika ile album ambayo aliweza kutoa Rihanna, aliweza kuimba mle Kiswahili, umenipata vizuri. Kwa hiyo design kama Kiswahili sasa hivi kimeanza kupenya, na moja kati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wanahakikisha kwamba Kiswahili kinafika mbali zaidi ni Diamond Platnumz. Of course ngoma ni kali hadi sasa hivi na viewers wengi sana, na ni moja kati ya ngoma ambayo umeweza kuvunja rekodi kidogo kwamba kwenye sekunde, yani ngoma ina sekunde 55. Ngoma ina sekunde 55 ina viewers 5900. Sasa unaweza ka imagine hapo kwamba ngoma ina sekunde, yani sio dakika, sekunde 55 ina watu 5900 viewers. Sasa unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz watu wengi aga wanamsubiria na wanakubali kazi zake, au sio?
Pini limetulia, ngoma inaitwa My Way Remix. Mle ndani kuna vichwa vitatu kutoka katika mataifa matatu ambapo wameweza kuyumbisha kinoma noma, au sio? Kuna watu ambao wanadai kwamba Diamond Platnumz bwana, kwenye ile ngoma hamna ubunifu wowote ambao wamekuja nao, na ndio maana hiki kitu bwana waga kinamsababisha mpaka ananyimwa tuzo za hapa na pale, kwa sababu anaonekana ni msanii ambaye hana something new, au sio? Hata kwenye zile tuzo ambazo ziliweza kutolewa huko Nigeria, design kama Diamond Platnumz wanasema kabisa kwamba hakudeserve kukosa, lakini kutokana na kwamba nyimbo zake nyingi anakopi na kupesti, hivyo hawakuwa na haja ya kumnyima kwa sababu alionekana ni mtu ambaye hana kitu chake, hana kitu chake. Yani kitu gani kinachomtofautisha Diamond Platnumz maybe na Wizkid? Kitu gani ambacho kinamtofautisha Diamond Platnumz maybe na Davido au maybe na Burna Boy? Kwa hiyo akaonekana kwamba ni mtu ambaye anakopi na kupesti style ya Nigeria, anakopi na kupesti miondoko za kule, kwa hiyo hana kitu chake ambacho kinamtofautisha na wengine. Labda akapewa tuzo ya performance kwamba ni mtu ambaye ana mapafu ya mbwa na akipanda jukwani ni mtu ambaye hachoki mapema, au sio? Anapiga show mpaka watu mna enjoy. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kule Nigeria waliweza kumzawadia na kumtunuku kwamba ni mtu ambaye ana perform kinoma noma, ni mtu ambaye akipanda jukwani performance yake si ya kitoto, au sio? Lakini kuhusiana na mziki wake, jinsi ambavyo anaimba, wanadai kwamba anakopi na kupesti kwenye muziki ya Nigeria. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia kwenye My Way Remix design kama hamna kipya ambacho watu wanadai kwamba kipya, yani ni yale yale, umenipata vizuri, yani miondoko ni ule ule. Muziki hauna radha, wanadai kwamba muziki hauchezeki, ni muziki ambao sijui ukoje. Of course wameweza kutoa maoni mengi sana, lakini kwa ujumla ni kwamba wanaupondea muziki kwamba design kama hauna mashiko. Lakini mimi nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba yeye anapokuwa anatoa nyimbo tofauti tofauti anakuwa halengi soko moja, au sio? Anakuwa analenga masoko tofauti tofauti hapa duniani. Anaweza akatoa wimbo ambao amelenga soko la Cameroon, anaweza akatoa wimbo ambao amelenga soko la Ivory Coast, anaweza akatoa wimbo ambao unalenga soko la Ghana, soko la Nigeria, lakini hatoi nyimbo zake zote kulenga soko la Bongo Bongo, au sio? Sasa hapa kibongobongo sisi tunadai kwamba nyimbo ambazo tunatakiwa tuzisikie kutoka kwa Diamond na wasanii wengine ziwe ni ngoma fulani hivi ambazo zina asili ya Bongo Flava, kitu ambacho Diamond Platnumz yeye binafsi anasema kwamba hawezi kufanya huo mchezo kwa sababu ni dunia nzima anataka ikave yote, au sio? Ya sehemu yoyote anatakiwa sauti yake ipenye. Ameshapenya Nigeria, anatakiwa tena kupenya katika nchi zingine, au sio? Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Kwa hiyo kama wewe unafikiria kwamba kila wimbo ambao Diamond Platnumz anautoa lazima ufiti, lazima ufae hapa kibongobongo design, kama unakuwa unakosea, kwa sababu Diamond Platnumz kitu ambacho anataka kukifanya ni kupeleka mziki wake kimataifa zaidi kuliko kung'ang'ania hapa hapa Bongo, au sio? Hebu shusha comment yako kuhusiana na hii wimbo ambao Diamond Platnumz leo ameweza kuachia, ngoma inaitwa My Way Remix, uweze kuongea sababu zako hapo. Wewe unasemaje, ngoma ni kali au ngoma ni ya kawaida? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. This is 2gether Online, endelee kuwa nasi katika video zingine zijazo. Chao.